Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba ilikuwa ni weekend bwana, ni kwamba masaa 20 yaliyopita ni kwamba Simba aliweza kuweka kipande cha video cha mtoto wake Dylan, mtoto wa Hamisa Mobetto, akiwa anajifunza piano na jamaa mmoja anaenda kwa jina la Mastercraft. Sasa Diamondplatnumz aliweza kuweka kipande hicho cha video ambapo Dylan alikuwa ameshikilia chupa ya Red Bull, kopo la Red Bull pale akiwa na enjoy kubonyeza piano akiwa na mtaalam Mastercraft. Sasa ni kwamba mashabiki wameweza kufurahia kitendo hicho, ambapo tunaona watu wanasema yani siamini kabisa kuona Diamond ameonyesha mapenzi ya dhati kwa Dylan. Mwingine anasema kwamba nalala J, mwingine nikajua huyu ni Rotimi, yani anamaanisha kwamba mtoto wa Diamond akadhani labda ni Rotimi. Haya, mwingine anasema kwamba Dylan ni mstaarabu sana, hana vurugu, ingekuwa wale wakina nani hapo ungesema hapo wangeshampiga na huyo mzungu wa watu. Haya, mwingine anasema kwamba yani Dylan ndi atalea familia ya Mondi na si wale malezi ya kushindana na watu. Hapa akimaanisha kabisa kwamba watoto wa Zari ni kwamba hawafai, yani Dylan ni mstaarabu sana. Amesema kura yangu ni kwa Burna Boy, sidanganyiki. Amesema mtoto anakunywa nini hicho, au mimi ndio sioni vizuri, macho makubwa kuona sioni. Ongeza mtoto anapewa Red Bull, inatisha kwa kweli. Haya, Zarina Nation na wale wazee wenzake leo ni kuhara tu, na usio. Dylan mwana wa Dangote, nimeona anavyopiga kinanda vizuri mpaka jamaa hapo pembeni kamnyoshia mikono, komesha komesha Dylan tunyoshe. Unasema yani domo humtumia huyu mtoto kwa kiki. Kaona leo Hamo yuko na Zuu na yeye kasema Dylan aletwe, mbona hapendi kuwa kwenye background moja na huyu mtoto, chuchunge leo na sodi zake, sasa sivyo atakavyosifia, yaani utimu pembeni. It's really painful kuona mamake anafurahia venye Domo anamtreat mtoto huyu jamani. Mwingine anasema kwamba J kama J African Gossip, haki Diamond anajua kupima hawa wanawake wa kiakili after Tanasha kulenga amehamia kwa Mobetto. Diamond amejua wapi pa kumtolea wazimu mama Naseeb Junior na kampata kweli, keshaandikwa chambo lake la English. Akiashiria kabisa kwamba kuna kitu hapa ameweza kupata cha kumtolea wazimu Tanasha Donna Oketch. Sasa wengine hapa wakaja kuzungumza hapa, wamesema unaongelea nini? Hatukuelewi. Mwesimama Naseeb Junior peke yake, baby mama wote anaonyesha hakuna mwingine bora kuliko wengine. Tanasha na yeye anaenda Europe kutembelea familia yake, hana issue na yeye na Hamisa ni marafiki. Haya, mwingine akaja kusema leo Team Bibi mtaharisha kwa kipicha hiki kimoja, roho zinavyowauma utafikiri Dylan ndio leo anamuona babake. Yaani wanamaanisha kwamba Zari kwa picha hii moja tu wataharisha. Hii ni neno ambalo linatumika sana na Zari kwa sababu wale wabaya wake wataharisha. Mwisho inamaanisha mtoto huwa haonani na baba yake juu wakati wamekutana lazima Diamond haiposti. Au si bwana? Haya, yani maana yake Diamond akikutana na mtoto huyu lazima aposti. Huyu mtoto wanampa hiyo energy drink ya nini? Amesema our baby is so smart. Look how he was waiting for the man to finish so he can play. So proud of Hamisa. You are wonderful mother. The only child Domo is proud to show without filters. Zarina Nation and the millions here is your DNA result. Au sio? Akimaanisha ile timu Zari haina issue yoyote. Mwingine akasema kwamba sasa hiyo Red Bull jamani, si watu wasituharibie mchumba wetu jamani. Haya, kumbe yupo Dula jamani. Haya, mwasema mtoto mzuri huyu D. Mwingine sema anataka kufilisha mama NJ and second anatafuta votes, chezea akili za Diamond, anajua kucheza kuwacheza kabisa. Maisha burudani kabisa, wanachanganya nao hawa. Mwasema nikajua huyo kaka Rotimi. Anadhani kwamba huyo Dylan ni kaka Rotimi. Rotimi ni mpenzi wa Vanessa Mdee. Haya, mwingine anasema kwamba Na ameweka emoji za fire, hii ikiashiria kabisa kwamba wanapenda jinsi ambavyo Diamond anamtreat Dylan, lakini pia haikutarajiwa ifanyike hivyo. Sasa kuna timu ambayo inamsupport Zari inaitwa Zarina Nation. Zarina Nation ni peji fulani hivi ambayo ni ya udaku, lakini pia inamsupport Zari kweli kweli, na wanamposti Diamond na Zari vizuri sana. Lakini sasa ni kwamba katika peji hiyo tunaona wana upendeleo na inaonekana kabisa kwamba wenyewe huwa hawapendi kabisa kuposti picha za wengine, na kiukweli tunaona kabisa ni kwamba katika peji hii wanamsapoti sana Zari pamoja na Diamond kutokana na wao pia wanataka kuona kwamba Diamond na Zari wanakuwa karibu. Lakini sasa ukiangalia uhasama uliopo kati ya Hamisa pamoja na Zari umeanza muda mrefu, ambapo tunakumbuka wakati Diamond akiwa na Zari tuliona aliweza kuchepuka. Inasemekana kwamba alikuwa anachepuka na Hamisa Mobetto, na mwisho wa siku Zari anakuja kushtukia na kugundua kwamba Hamisa Mobetto ni mjamzito na ujauzito huo ni wa Diamond Platnumz, na aliweza kufanyiwa hadi mahojiano na Millard Ayo. Ilikuwa ni moja ya interview ambayo aliweza kuongea kwa hisia kubwa sana na kusema kwamba Diamond amefanya kitu kibaya kiukweli ambacho kimemdhalilisha na pia hawawezi tena kuendelea kwa sababu amemshushia heshima. Kitu hicho kinaonekana kabisa kwamba Hamisa pamoja na Zari ni maadui wa muda mrefu sana, na pia hawawezi kabisa kuelewana kwa sababu Diamond pamoja na Zari walikuwa wanapendana sana, lakini kitendo cha Hamisa Mobetto kuingilia mahusiano hayo na kuweza kubeba ujauzito ni kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana roho Zari the Boss Lady na kuona kama amekosewa. Lakini hajakaa sawa, Zari akaona Diamond tayari yuko na Tanasha, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Zari anazidi kupagawa na ana timu kubwa sana ambayo inamsapoti, na katika timu yake wanaonekana kuwaponda hawa wawili, nazungumzia Hamisa pamoja na Tanasha Donna Oketch. Yani kwa kila namna wamekuwa wakiwaponda kwa sababu hawataki kabisa kuona kwamba wenyewe wanachukua advantage kwa Zari na pia kuonekana kabisa kwamba wanalingana, lakini ukweli utabaki kuwa pale pale kwamba Diamond pamoja na Zari, no, Diamond, Zari na Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha, hao wote ni wazazi. Kwa hiyo hata kama utasema kwamba mimi nina watoto wawili, lakini ukweli ni kwamba na mimi pia nitakuwa nimemzalia Simba. Nazungumzia Tanasha na Hamisa, wote nao pia ni wazazi wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hiyo ndio habari. Dylan ameonekana kuwachanganya timu Zari, na ndio maana inaonekana kabisa kwamba mtoto huyu anaonekana kumchanganya kabisa kwamba Zari na pia timu yake nzima imeonekana kutomposti, lakini pia inaonekana kumshambulia vikali sana mtoto huyu na kusema kwamba sio kopi ya Simba. Yape maoni yako sana na dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.